Ningependa kugusia hili jambo la Kubweye, Mheshimiwa Mathias, ukiniruhusu. Najua kuna siasa nyingi imepigwa, lakini mimi nataka kushukuru mheshimiwa kwa sababu wale watu ambao wanakatwa pesa ndio nyumba zijengwe ni sisi. Atuni musara kone ko kengo gore iga affordable housing ya hacho Kenya kono. Bantu bara bonsu tona bohano ko kengo baro musara igi chinyumba chiga hacho. Sasa nkuigwande abande nkobeha mure igi chinyumba wakengo musara iga chiga hacho iga tugutuna chiga hacho hangina wahai kora tuna chiga hacho kogaya chiga hacho kuya kugekuyu lakini chitagacha kugahacho kuria hatu. Lakini waragokengo chimbiria nemwe uwe amang'ana gona mahene kukwira gokengwa turi hata gwaitu chimbiria cheitu chikogachara abandi bararemo ngutuna turiga hata gwaitu chinyumba chiu chigahacho hai hano osekana. Kwa hivyo nekahatire kuri tora kurungiga mheshimiwa porocho ne hano ncharu lakini barabana porocho ne manyiriga tenko mahegamba getaburia buya. Kwa hivyo sisi tunakusupport na kwa sababu sisi ndio tunafandi hiyo mradi ya kujenga nyumba. Wakati matenda zilitoka, ni ukweli ya kwamba Mabera haikuwa ndani, na wengine wetu tulikasirika kwa sababu tulikuwa tunafikiria hii pesa yetu itaenda kujenga kwingine, lakini mheshimiwa ameng'ang'ana, ameleta hiyo mradi hapa, alafu tena sisi ndio tunaanza porojo. Sasa swali yenye mimi huwa nauliza rahisi hapa Kubweye dispensary, hii hospitali iko na shamba ya serikali. Hii shamba iko hapa, iko under county government. Governor amekubali kupeana hiyo shamba ambayo iko hapo juu, nyumba zijengwe. Na gavana si mjinga, na gavana si eti hataki maendeleo hapa kwetu. Sisi ambao tuko hapo wenye tunafanya kazi na gavana tumekubali pia ya kwamba nyumba zijengwe hapo. Ndio wakati tu tunaomba mheshimiwa, wakati hizo nyumba zitakuwa zimekamilika, waacha wale madaktari ambao wanafanya kazi hapo Kubweye wakuwa watu wa kwanza kupata nyumba hapo, ndio waishi hapo karibu na hospitali, wakikuja kutibu watu wetu wakuwa wako hapo wanapatikana na wanatibu kwa wakati unaofaa. Haya ndio mama ambayo ningefikiria ingekuwa ya msaada kwetu. Huo muda wote ambayo hiyo shamba imekuwa hapa na hospitali, ni ukweli hiyo shamba haijakuwa ikitusaidia. Ilikuwa imekaa hapo bure, hakuna mtu alikuwa na mradi wote nayo. Wengine walikuwa wamegrabu hata hiyo shamba wameuza, watu wamejenga kwa hiyo shamba, hakuna mtu alikuwa anapiga kelele. Saa hiyo wakati inataka kudevelopiwa, ndio tunaiona ya kwamba ni ya maana sana. Kwa hivyo mimi ningewaomba, kwa sababu kila siku tukianza mradi, ile hospitali tuko na mipango ya kuifanya ikuwe level 4. Na hiyo ni mpango ambao tushaanzisha huko kwa kaunti. Tumekubaliana na viongozi wote wa hapa Bugumbe ya kwamba Kubweye ufanywe level 4. Ile shamba tuko nayo huko chini, mimi kulingana na mimi bado inatosha. Na ile siku ile shamba itakuwa ndogo, mheshimiwa, najua hatutashindwa kuongeza shamba hapo. Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu ipo, wacha tusupport hiyo mradi ili hata sisi tukue kati ya wale Wakenya wanafaidika na hizo miradi.